Tunaendelea tulipoishia, tuliishia maeneo haya kwamba tulishaweza kuimport, tuliimport hii nani yetu, image yetu, na tulifanyia kama animation kidogo ili kuweza kumgeuza huyu character huku na upande huku. Kabla ya kuendelea, jina langu ni Pandakilima, ni mwalimu wa sanaa. So channel hii inahusika na kutoa elimu kuhusu uchoraji na utengenezaji wa animation na uchoraji pia. So usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Pia kama una maswali unaweza kucomment hapo. Share kwa watu wengi. Natoa elimu kwa kupitia lugha ya Kiswahili, lugha rahisi kabisa. So hapa tayari tuna character wetu mhusika, na hapa tuna rangi zetu. Hapa tuna character, hapa tuna rangi. Okay, so nimekuambia hapa zipo nyingi, sema unaweza ukaongeza hizi zinaitwa dock, unaweza ukaziongeza hizi pana nyingi tu, ila mimi hapa nimeweka node, master control na color. Master control utakuja kuona kazi yake, ila sasa hivi tunaona node, na nitakwambia kwamba kila kitu hapa kinafanyika kupitia node. Node ndio inabeba, ndio inafanya, inabeba animation information. So tutafanya animation, node ndio inabeba. Okay. Sema kwa sasa hivi inabidi nipunguze opacity ya hii kitu, ya hii picha, ili nianze kufanya rig, kwa sababu hivi bado inang'aa sana. Sema ninapokuja nabonyeza enter, alafu na tafuta node inayoitwa transparent, transparency ambayo ni hii hapa. Okay, nikichukua hii na nitaiweka, nikiweka tu utakuta transparency imepotea kidogo. Kuna njia nyingi za kutoa transparency ya picha. Kuna njia nyingine ni ya kuja hapa, unakuja hapa kwenye picha ya yeah, hapa unapunguza opacity, lakini hiyo itatufanya tuwe tunazunguka, tunakuja tunafungua, tunaongeza, tunafungua, tunaongeza. Ila mimi njia ambayo nimeprefer zaidi ni kuchukua node, na node ili upate node, moja tu enter, unapata node nyingi. So unaandika hapa ni na nini unapata. Mimi nimechukua transparency, na ukiweka tu inapunguza opacity. Sasa hili wa adjust opacity ni hapa. Namba kubwa opacity ndogo, namba ndogo opacity kubwa. Sasa kama nikisema naweka 70, opacity inaendelea kuwa ndogo zaidi. Nikisema naweka nani, opacity inaonekana. Sema nadhani tucheze kwenye 60 hapo inakuwa vizuri zaidi. Sema hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa ili uweze, kwa sababu kwa sasa hivi tunachofanya ni kumchora character wetu. Hatufanye kitu kingine zaidi ya kumchora character wetu. Na kwa leo tutaangalia jinsi ya kurig jicho. So baada ya hapo naweza nikazipanga hizi pamoja huku, alafu nikazifuta pembeni kabisa huku ili zisiingiliane. Nitazoom kabisa, nitaanza na jicho la huku, alafu tutakuja kuduplicate, I mean kuduplicate ili tulihamishie huku. Maneno mengine Kiswahili jamani, hayapatikani. Sema kuduplicate ni kulizalisha mara mbili, kuliweka huku. Sema control R, control R napata hiyo box la kuniuliza layer gani ambayo ninataka ni inaweka drawing na pia layer gani. Kumbuke overlay art ndio hii hapa, line art ndio ipo hapa, color art ipo hapa, na underlay art pia ipo hapa. Zote ni vector. Kama unataka vector, sisi hapa tunatumia vector kwenye animation, ila bitmap ni kufanyia sketch na vitu kama hivyo. Sema hapa naweza nikaanza na kuandika, tuandike jicho. Jicho na bonyeza enter, ili hapa limetokea. Ila pia niandike mboni, yani mboni ya jicho. Sasa mboni ya jicho, bonyeza enter, imetokea. Ninafunga hii, sema nakuja kuchukua jicho na mboni hapa. So nikija kubinya hapa, zinajipanga vizuri. Okay. Sasa naweka hapa kwa sasa hivi tuwe na hizi tu. So tukiweka, I mean, hizi ni drawing ili tu, kuna hierarchy ambayo tunasema ngazi. Waga tunaanza na drawing ambayo ndio kama hizi hapa katika tutakuja kuona kuna vitu vingine kama ukitaka kuweka ambavyo vinaitwa deformation utaviweka, afu juu pia kuna kitu kinaitwa node ambayo nimekuambia kinabeba animation information, na hicho ili kukiweka ukiselect moja unafanya control P unaipata inajiunga yenyewe. Okay? Ila ukiselect zaidi ya moja ni control shift P unapata ya kwake. Kila drawing unapata ya kwake. Ila ukitaka upate node moja kwa zote mbili ni control shift. Ukipata ukitaka upate node moja kwa drawing zote ni control P unapata moja. Sema control shift kwa moja moja, control shift, I mean control P kwa moja, node moja kwa drawing, I mean, node zaidi ya moja, ila control shift P kila drawing inakuwa na nani yake. Sema tumesema jicho, sema tunaanza kwenda kuchora jicho. Sema nachukua, natumia sasa duara, narudi kwenye rangi, natafuta rangi ya jicho hii hapa, ili nisije nikakosea. Nakuja hapa na katikati hapa nachora jicho ni hapa. Okay, hii line art ni 5 pia ni nzuri. Sema hapo unaweka jicho. Kumbuka nimechora kwenye line art. Sema wewe una tabia hii ya kuchora unatumia line art. Nakuja kusema line art, nikitaka kufill kuweka rangi katikati ya duara, ninaenda kwenye color art, alafu ninakuja kuchukua bucket, alafu ninakuja ku create color out. Umeona hapa inavyosomeka create color art from line art. Inabidi nibonye hapa, nitapata nimeona hii outline, alafu ndo nakuja kuweka rangi yangu pap. Seme ili nione rangi na color na line art zipo tofauti, unabonya kwenye drawing. Ukibonya kwenye drawing sasa hapa inakuwa ngumu. Nadhani tumeiona hii hapa, tupo kwenye color tunaonyeshwa hivi, tukuje kwenye line art tunaonyeshwa hivi. Sasa kila kitu kinakaa kwenye layer yake, na hicho ndio jambo la muhimu. Turudi kwenye kamera, tumepata kitu kama hicho. Sema hiyo ameni inatosha hapo. Tunaweza tukaiachia hapo hapo au tunaweza tukaiselect kwa yote. Tukaisogeza kidogo pia tukawe kubwa, yeah, tukawe kubwa. Yeah, hapo. Okay. Sema jicho tunakuwa tumemaliza ile sehemu nyeupe ya jicho, tunakuwa tumemaliza. Tunarudi kwenye node, ndipo tumechora kwenye jicho. Unaona nimeselect jicho, ndio maana nimechora kwenye jicho. Hizi hazichoreki, yani hauwezi kuchora hizi, tuko sawa. Narudi kwenye mboni, mboni yangu na mboni, nakuja kuchukua mboni ambayo nahitaji hii hapa, nakuja kuchukua kwenye color, tuliandika mboni hapa, nina select. Okay. Na select, nakuja kushikilia shift alt katikati, nitachora mboni, nitachora mboni ya, alafu nikija kwenye fill drawing, nikasema nachukua bucket, nikasema nachukua nabonye hapo, napata kitu kama hichi, nina ya katikati, sawa. Okay, sasa basi, ili jicho letu liwe zuri, inabidi turudi tuje kwenye drawing huku, tuje kwenye drawing ili ikae peke yake tu ile layer ambayo tunaipambania. Tuje kwenye line art, hii line art tuifute, tumeiselect alafu ifute ili ibaki color art. Na hii color art tunakuja kwenye kitu tu niwahi kusema edit gradient.
Sema tukiweka hapo tunakuja ku edit gradient. Sema nime select jicho, nime edit kwa gradient, nataka hii gradient yangu ikae kati kati ya jicho, kati kati. Sema kisha unavyo select una mimi nimekosea kidogo hapa, ila kisha unapo select unashika shift na alt ili ku select kwa vizuri, kwa usawa, shift na alt. So kwa sasa yeah, hapo inatosha. Sema tunaweza tukarudi kwenye kamera. Sema tuna jicho letu hili hapa, tunaweza tukarekebisha huku vizuri tu tena. Kwa mfano yeah, tunaweza tukani hivyo, tukaja hapa tukasema hii rangi ikoe kidogo, tukaikoza kidogo hivi, rangi ikaacha kidogo hivi, ila nataka weka nyingine hapo. Ya kitu kama hicho, ya kitu kama hicho, basi tukasema hapo inatosha. Sema hapo sasa, tukirudi kwenye node, nimechora kwenye mboni. Okay, sawa, haina shida. Ila nikitaka kuhamisha hii mboni yangu hapa, ndio jambo la kuwa makini sana kwenye kuangalia. Tuwe makini sana kwenye kuangalia hapa. Nikitaka kuhamisha mboni yangu, kwa mfano nikichukua node hii ya animation hii hapo, nikaselect, nitaka kuhamisha mboni yangu, umeona inatoka nje. Na mboni kwa kawaida hata kwenye jicho la binadamu haitoki nje. So ni jambo la kuzingatia na kuangalia jinsi gani nafanya hapo sasa. Nitabonya R ili irudi pale pale, kisha nitakuja kuanza jinsi hapo jamani. Na kwenye kuchora huku tunachora hapo hapo, pia tuna rig hapo hapo. Ili nibakishe baki ndani, nitakuja kubonya enter, alafu nitaweka kitu kinaitwa cutter. Hii node inaitwa cutter. Hii cutter ninaiweka kwenye ile drawing ambayo nataka ikatwe, naweka kwenye ile drawing ambayo nataka ikatwe. No? Nitaiweka, ukibonya tu alt alafu wakati umeishikilia bado itajiattach yenyewe hapo. Tap, sema nimeiweka hapo, ila nitachukua jicho, nitatoa waya kwenye jicho, nitakuja kuingiza hapa. Nikiingiza hapo inapotea. Sema wala usibabaike kwamba ikipotea, we click mara mbili hapo kwenye mask. So click mara mbili kwenye mask itatokea. Sema ikitokea sasa, nikija kwenye jicho hapa hapa naweza nikaenda popote pale. Sorry. Umeona, sema jicho halitoki hapo. I mean mboni haiwezi kutoka kwenye jicho hapo. Sema hii ni hatua mojawapo nzuri ya kuonesha kwamba umeelewa. Sema huko uliko kama I mean unasikiliza huko unafanya, basi ukifika hapa sasa, hebu jipongeze, umepiga hatua moja mbele. Okay. Okay, katika mpangilio wetu, ili tuwe na mpangilio mzuri kabisa, hizi tunaziweka hapa, alafu tunafanya control H. Mimi nafanya control H, nafanya shortcut kwa sababu nazifahamu, ila wewe kama hauna shortcut unazifahamu, wewe ni kubonyeza tu enter alafu kuandika hapa. Kama sasa hivi nataka nipate node kama hii composite nyingine, so unabonyeza tu enter, unaandika hapa composite. Compo unaipata combine hii hapa. Umeona? Ila shortcut control H inakuja hapa. Nataka nifanye mpangilio, sema hizi zote ziingie kwanza hapa, sema hii pia iingie hapa, alafu ndio zitakuja kuingia hapa. Nadhani mpangilio tu ili kila kitu kiende kwa mpango, jicho likae peke yake. Okay. Baada ya hapo tunakwenda kutafuta lead. Jicho letu lazima liwe hivi.
Inategemea kwenye hapa, inategemea na karakta wako. Kuna makarakta wengine wana macho kama hivi hapa anakuwa amemaliza. Kuna karakta wengine na macho ya pembe nne, ila mimi karakta wangu ana macho ambayo tumeyaona yapo hivi. Sema inabidi nikatafute hii lid. Sababu okay, na hapa kwenye node nilisahau kuambia mchoro wote unaokaa upande wa kushoto huku unaonekana mbele hapa, na unaokaa upande huu unaonekana unakaa nyuma. Sema lid yetu, I mean, sehemu ya juu ya jicho, nyama ya juu inayofunika jicho lazima ikae mbele ya jicho ili iweze kufunika jicho. Sema tunafanya hapa, sema tutaweka mbili, tunaweka ya juu na ya chini. Control R, tunaandika nyusi ya juu, tuandike nyusi. Okay, tuandike nyusi ya juu, enter, alafu pia tuandike nyusi ya chini. Okay, kama ni Kiswahili hicho. Sema nachukua naziweka hapa na zitawanyisha hivyo. Weka hapa na zitawanyisha hivyo. Na wakati nimeziselect hizi, nina uwezo wa kubonya alt alafu nika click composite alafu zikajiunga hapo. Sawa? Ila sasa hapana, nataka nitengeneze composite yao, yani composite node ambayo inaunganisha vitu. Okay, control H ambayo imeunganishwa hapo, alafu hii sasa ndio ije kuingia hapa. Sasa nataka ingie kwa mbele. Unaweza ukaarrange hivi vitu vyako huku, ila uwaya wako uka kwenye socket ukaweka kwa nyuma, vitaonekana vipo nyuma, japokuwa huku viko mbele. Sema kisha na uwaya unakaa mbele, sema itakuwa mbele. Okay, node yetu tusisahau control H P kupata node zetu, tusije tukazisahau. Okay. Okay, sasa hapa kwa sababu mpangilio mzuri tufanye hii kae huku, yani ikae huku. Hii wala hai affect, yote iko hapo juu, ila mimi yangu tu nyusi ya juu ikae mbele, ikae mbele jamani, ikae mbele. Okay. Okay, nyusi ya juu hapo. Nyusi na yenyewe ni part ya mwili, sema tunatumia ngozi. Sema nitachukua hapa, nitachukua hii hapa, nitachukua rectangle, nitakuja kwenye color na nitatumia line cha kwanza. Kabla ya color ya mwili nitatumia line. Sema nitakata, nitatoka hapa, nipo kwenye line layer, zingatia pia, umeona kama mimi nataka nisahau na kuja mpaka hapa. Mpaka hapo, mpaka hapo, mpaka hapo. Ila hii ameni jicho letu lina nusu duara kwa juu kama tunavyoona pale, nusu duara hivi. Sema ninachofanya nitakuja kwenye the direct contour editor ambayo ni kama direct selection tool. Nita hold hapa alafu nita hold hapa alafu nitavuta hivi kidogo, nitavuta tena kidogo, sema tunapata jicho letu. Okay. Jicho bado naona ni kubwa kidogo tu. Okay. Tulivute kiaina hivi. Okay. Yeah, mpaka hapo. Okay, tuko makini hapo. Sema jicho lote jeupe liwe ndani ya. Okay, tukija kwenye color tunachukua bucket yetu, tuna create, tunakuja kwenye skin ambayo ni ngozi, rangi ya ngozi tunaiweka fit. So tumeona ngozi na hii outline tofauti. Tuseme sasa huaga hatuna huu mstari kwenye macho ya kawaida. Sasa tunakuja huku kwenye drawing, tunakuja kwenye line art, tunafuta. Okay, nachukua kata, nafuta hii. Okay, sorry. Nachukua kata, ninakata hapa. Nikikata nafuta. Okay. Sema nikifuta, okay, hakikisha kata yako umeseti huku kwamba nikifuta niwe na round tip, kwa sababu kuna tip za aina nyingi, ila weka round tip. Sema kila nikifuta inatengeneza round tip, kila nikifuta inatengeneza round tip. Okay, ukifika sehemu nyingine ndogo zaidi ya kufuta, unaweza ukatumia ufutio. Okay, jamani, jamani. Okay. Unaweza ukatumia ufutio kwa sababu sehemu nyingine ndogo tu hawezi hata kuiona. Kama hivyo hivyo. Nimetumia ufutio hapa. Sasa nikija kurudi kwenye kamera napata kitu kama hichi. Hii ni color, hii hapa ni stroke. Napata kitu kama hichi. Sasa tunakwenda kutengeneza kitu kama hichi pia kwenye node ya chini, kwenye node ya chini tutakwenda kutengeneza, I mean kwenye nyusi ya chini tunaweza kutengeneza kitu kama hichi chini. Kama kawaida yetu tunachukua hii hapa, tunakuja kwenye color, kwenye line, tunatokea hapa hapa kwa sababu tumeshaweka msingi, tunaenda mpaka chini. Tunakuja kwenye color, tunaiweka hiyo bucket skin yake. Tukija tunarudi kwenye line kama mwanzo tuliofanya, tunarudi huku, basi tunachukua kata yetu tunaikata hapa. Sasa hivi tunakata kwa chini kwa sababu ndivyo tunafanya, tunakata. Tuchukue ufutio, tunaweza tukafuta hapo. Okay, tia kidogo tena kidogo, tusiwe na kona hapo. Baadaye tunaweza tukachukua hii. Oh, hapa tulikosea. Okay, tuende ila tuta select zote, tutapanua hivi. Umeona sasa tumepanua moja, sema utashika na hii pia utaipanua. Sema jicho letu tutalipata hivyo. Okay. Hivyo ndio jicho letu unaweza tukalipata. Okay, nataka nitoe stroke hii. Okay, hivyo ndio jicho tunaweza tukalipata kama jinsi ilivyo. Sasa basi bado hatujamaliza. Hivi havitaki kuonekana. Sema tutajua jinsi tutakavyo vificha ili visionekane, ila hii tu ndio jicho tu libakie, na huo tunakuja kufanyia kwenye node. Kwa sasa kuna kitu nakifanya, ila tutakuja kukielewa mbeleni polepole. Kuna kitu kinaitwa patch. Kupatch ni kuficha maungio, unaficha maungio, ila kwa sababu hapo maungio hayaonekani, sisi tunaweza tukayaacha tu, ila kupatch ni kuficha maungio. Yeah, lugha rahisi nadhani inakuwa hiyo, ila kwa sasa hivi hapa tunaweza tusiyatumie. Sasa hivi tukarigi tu, I mean jicho tu vizuri. Okay, sema lengo langu ni kuficha hii na hii hapo. Sema nitakuja kufanyaje? Nitakuja kuchukua hii nitaziweka hapa. Sasa basi, kama lengo langu ni kuficha hizi na hizi zisionekane, tunaweza tukazikata tukatumia kata, tunaweza tukatumia kata. Nikiweka hapo kata, kwa sababu nikiweka hapa ina maana combine zote, alafu nikachukua jicho nikaliweka hapa. Nadhani tunakumbuka vizuri ufanye ni hii, Sema nikiweka hivi jicho letu linakuwa ndani ya, sema nilikuwa nimezikata kidogo, si ndio jamani? Nilikuwa nimezikata kidogo, ila tatizo lililopo hapa ni kwamba tunakata mpaka nyusi. Nadhani nyusi ndio hizi, tunakata mpaka nyusi, kitu ambacho hakitakiwi. Inabidi tukate ngozi tu. Sema kama hiyo, sema nimefanya njia ili uione. Sema nadhani kama ukitaka kufanya njia inakuwa sio nzuri. Sema unaamua uta alt utatoa. Sema cha kufanya hapa ni kukila, tuanze na nyeusi ya juu.
yenyewe kama yenyewe. Ili tuanze, kwa sababu tumesema drawing moja inatengenezwa na layer nne, inabidi tu separate line na color tofauti kabisa, ili tukate color tu alafu line tuiache. Sasa tunafanyaje? Tunafanya enter, tunasema color, sasa tunapata color art hii hapa. Pia tunabonya enter, tunasema line, tunapata line art hapa. Name ni color. Okay. Nimechukua color ya color isolate, tutapata kitu color isolate. Sehemu zote naziweka hapa, hii line, hii color. Na kila drawing imetengenezwa na line na color. Sema kuweka hivi, hii kuiunga hapa, naomba panue kidogo hivi ili ionekane. Okay, kumbe nilikuwa sija feel vizuri. Okay. Hii kuunga hapa ni sawa sawa na tuchukua hii tukaiunga hapa, tukaiunga hapa. Alafu hizi zote hii tukaitoa, umeona? Alafu hizi zote tukaziunga hapa. Ni sawa sawa na vile vile. Nadhani ile mambo ya socket yake. Okay. Sasa hapa ina maana tumetenga line, tumetenga na color. Sema kwa hapo kuna urahisi kabisa wa kuchukua cut na kuiweka kwenye color tu, kwamba tukate rangi tu, ila hii line tuiache ambayo tunaifanya kama nyeusi. Sema tukichukua tukija kuiweka hapa tumekata. Tupo sawa jamani hapo? Ina kama ikuchanganyi basi ni vyema, na kama inakuchanganya pole pole inabidi uelewe, pole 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 pole. Okay, sema hii tumeweka hapo. Hii hapa pia sema ni vile vile enter line enter color. Hii ni sehemu ya nyuma ya jicho, ya sehemu ya chini ya jicho. Sasa tukiunga hivyo ni sawa sawa. Sema kama hapa hii tunaweza tukachukua control H composite nyingine tukaunga ili jicho la kuku ili twende kwa usafi. Alafu pia hapa nika control H nyingine, no, ili ipate hapa. Hapa iunge hapa na hapa iunge, ila itoke. Sawa. So tungeweza kuweka hapa ila hatuwezi kuweka kwa maana sisi tunachotaka ni line peke, color peke yake ndio ikatwe. Sema enter, chukua kata, imejiweka yenyewe hapo vizuri, tunachukua jicho tunaweka hapo, sema tupate kitu kama hicho. Kwa wengine wakishapata hivyo wanaweza wakaacha kwamba hapo basi imetosha na nini. Hapo meza unaweza kusema basi mimi naishi hapo, kwa sababu tukija tukiweka skin ngozi itakuwa, tukiweka head itakuwa inaonekana vizuri. Sema inakuwa hivyo. Sababu tukisema kwamba hebu tuweke control R alafu tuandike kichwa. Nataka uone jinsi itakavyoonekana kichwa. Okay. Kikae nyuma ya jicho. Alafu control P, kichwa hicho hapo. Line art hapo, tunaanza kukichora kichwa. Color hiyo. Hapo hapo, tumechora hapo kichwa. Nipo kwenye, natumia direct selection tool, sema nitavuta mpaka hapo juu, alafu nita select hii. Kibonya alt ina Tunataka tutengeneze smooth kidogo, eh? Smooth ya kichwa, kichwa kisiwe na ma okay. Mpaka hapo tengeneze hapa, okay. Hapo nadhani kwa hapo inakuwa nzuri sana. Natengeneza upande mmoja kisha nita copy na nitakati na kuiunga. Okay, sema hapo nimeona ipo vizuri, nitachukua kwenye kata, nitakuja kutumia hii ambapo ni kibox, sema nita select mpaka hapa katikati, nita delete, nitakuja kuselect hii, control C control B. Okay. Control C control B, nimecopy nimepaste. Huo upande nitabonya shift, mshale wa juu mara moja na mshale wa kushoto mara moja, imekaa upande, imekaa pale pale ilipoondoka, afu unabonya hapa kuiflip shift, utaisogeza huku. Lengo ni kupata symmetry, eh? Tunataka tupate symmetry hapa. Symmetry mpaka hapa. Okay. Select lasso, tunapenda sana kutumia lasso. Baadaye nitachukua tu hizi point. Okay, nitachukua point hii na kusogeza tu ziungane. Okay, na hapa chini hivyo hivyo nitachukua tu hizi point na kusogeza ziungane. Na ili kuhakikisha kwamba zimeungana ni kuiselect yote. Kuja ku tuna merge pencil line. Merge, sema hii inakuwa shape moja. Kumbuka hapa nipo kwenye line. Sema nikija kwenye color nachukua bucket, natengeneza line yangu, na kuja kwenye color na fill. Sema nikienda kwenye drawing na hii, nikaenda kwenye line art na hii. Sema na fill. Sema hivyo ndivyo itakavyokuwa inaonekana sasa jicho. Nimeweka hii ili tuone jicho litakuwa linaonekanaje. Jicho litakuwa linaonekana hivi. Tunatengeneza kitu kwa upande mmoja alafu baadaye tutaweza kukiduplicate kwenda upande mwingine. So kwa sasa kwa hilo jicho nadhani inaweza ikawa njia nzuri ya kuanzia. Tuanze na jicho, tutakavyokuwa tunaendelea tutaendelea na vingine. Na ili uweze kutuona tuweze kuona tupo sawa, tunaweza tukipeleka hii channel yetu ya drawing ikiwa mbele, tunaona kwa mfano tunaweza tukaongeza na nywele, labda nywele, kwa sababu nywele ni simple. I mean, tungoje kwanza, naona nywele nitawachanganya kwa sababu kuna application ambazo zinatakiwa zifanyike hapo. Okay, ila okay, je tufanye kama tumeweza kuelewa kwenye kata ya jicho, basi tunaweza pia kuelewa na kwenye kata ya nywele. Okay, tunasema nywele, nywele, okay. Tunaweka hapo nywele, tunawekea nodi yake. Nywele zetu tunataka zikae mbele ya kichwa, kichwa kae nyuma ili zionekane. Okay, nywele hii hapo, alt tunagonga hapo, inakaa mbele. Okay, nywele ndio hii. Sema nywele tunakuja kuchukua kwenye hii hapo, tunakuja kuchukua color, tunatafuta nywele ipo wapi? Nywele ni hii hapa, rangi yake. Sema basi tunachora nywele kwamba nywele ni hii hapa. Nywele ni hii hapa. Basi nikibonya control naweza nikaongeza point hapa.
Sababu nataka hiki sisi wakati tunasema kikomba mboga kionekane vizuri. Alafu pia nikishika hapa, unaona kamshale kanatokea, naweza nikatengeneza hizi curves. Na hapa pia hizi curves. Okay, nadhani hapa haina haja sasa. Haina haja ya ku okay, yeah, zipo hivyo curve. Okay, naweza nikarudi kwenye color nikachukua bucket kwa sababu nywele tumeweka rangi moja tu, tujaweka rangi mbili, so nikaweka hivi. So naomba hii node ya picha irudi nyuma, afu tuone inavyokuwepo.